Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoani Kagera, ubakaji ni aina ya ukatili inayoongoza katika matukio yanayoripotiwa, huku watoto wa umri wa kuwa shule wakitajwa kuwa waanga zaidi wa aina hiyo ya ukatili. Kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Septemba mwaka huu, jumla ya matukio 533 ya ukatili yameripotiwa na kati ya hayo ubakaji yakiwa ni 230.
Hali ya kuripoti matukio imekuwa ni kubwa, ambayo imetupelekea kuona kwamba hali ni mbaya, kwa sababu na matukio yameongezeka. Kwa makosa yanayoongoza kwa wingi ni makosa ya kubaka. Tayari hawa ambao ndio wamekuwa wahanga wakubwa wa ukatili, na takwimu za makosa yetu ya ukatili, kesi nyingi za kubaka ni level hizi za wanafunzi, kuanzia wanafunzi wa shule ya msingi ndio wamekuwa wahanga wakubwa. Pamoja na kwamba na mmomonyoko wa maadili, kuna kitu kingine ambacho humu katikati kimekuwa kikiibuka ambacho ni imani za kishirikina, kwa sababu humu katikati tumekuwa na kesi kadhaa baada ya mbakaji kukamatwa, anasema nilienda kwa mganga, na mganga naye tukamchukua, tuambie imekuwaje. Mganga anasema mimi nilimwambia kalale na mwanamke, sikumwambia alale na mtoto. Kwa hiyo ni imani za kishirikina. Mganga mwenyewe amekiri kama huyu alikuwa ni mteja wangu, lakini sikumwambia alale na mtoto. Kwa hiyo mimi nimwambia kalale na mwanamke, kwa maana kwamba kwa mwanamke mtu mzima kutoka kuna maridhiano, sio swala la kubaka. Kwa hiyo ni imani za kishirikina ambazo zimekuwa tukizibaini.
Katika kukabiliana na vitendo hivyo vinavyokatisha ndoto za watoto, jeshi la polisi limekuja na kampeni maalum inayofahamika kama Waambie Kabla Hawajaharibiwa, ambapo wazazi na jamii kwa ujumla wakiombwa kushirikiana na jeshi la polisi kukabiliana na vitendo vya ukatili vinavyokatisha ndoto za watoto.
Kujua kwamba sayansi na teknolojia pia ni sababu ambayo inapelekea baadhi ya wanafunzi au watoto wetu hawa kuingia kwenye majaribu hayo. Ndio maana sisi polisi tumeamua kushikana mkono moja kwa moja na walimu ambao watakuwa wanaweza kuelezea vizuri kwenye kada hiyo, lakini yale ambayo kwenye uwezo wetu basi sisi tunasimamia vizuri, na tumelenga kuendelea kutoa elimu kwa jamii, kutoa elimu kwa jamii. Unajua, kwenye baadhi ya maeneo ni kweli wazazi hawazingatii, wanawaachia watoto kuingia kwenye mitandao hiyo, wanaona mambo mengi mengi ya ajabu. Kwa hiyo elimu hii itakuwa endelevu na haishii kwa wanafunzi tu, hata kwa wazazi wenyewe tutawafikia. Lakini kwenye imani za kishirikina hapa tumejipanga vizuri. Kama unavyoelewa mkoa wetu sisi, watu wanajihusisha na matukio ya kihalifu kwenye njia hizo za imani za kishirikina. Tumekuwa tukiwakamata, tunawafikisha mahakamani na kesi zetu nyingi umeshuhudia tunapata ushindi mahakamani.
Filipina Adam ni mwalimu katika shule ya sekondari ya Umumwani manispaa ya Bukoba. Anasema asilimia kubwa ya vishawishi wanavyokumbana navyo watoto hadi kufanyiwa ukatili vinatokana na ukosefu wa elimu ya kujitambua na kwamba kampeni hiyo inakuja kuwa suluhu ya tatizo.
Ni kweli watoto wengi wamekuwa wakiharibikiwa, wamekuwa wakipunguza siku zao za masomo kutokana na kuharibikiwa. Lakini sababu kubwa hasa ni ushawishi. Upo ushawishi mwingi barabarani. Tumesikia nyimbo zile zinatuambia habari za bodaboda, habari za chipsi, habari za nini. Mwanafunzi yeye kakitu kadogo tu ambako kwake kinampa furaha ni kitu kinachoweza kumharibia kwa muda mrefu. Kitu kidogo sana, 100, 200, chipsi, lifti ya bodaboda ni kitu kinachoweza kikamharibia mwanafunzi maisha. Sasa ili kumtoa huko, nimefurahishwa sana na kitengo cha dawati katika kampeni hii. Ni kampeni nzuri, ni kampeni tumeipenda, ni kampeni imetoa elimu kubwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa na sisi kama walimu tutaenda kufikisha elimu hii kwa wanafunzi, kwa sababu ili kuwanasua hilo katika hilo kubwa ni kuwaelimisha kichwani, wapate elimu, waweze kuelimika, waweze kujua madhara ya kuharibikiwa.
Wanafunzi nao wanaomba kampeni hiyo ifike kila sehemu ili wasaidie kujitambua na kukwepa vishawishi ili waweze kutimiza ndoto zao.
Wazazi sasa hivi wanajitahidi kutoa vitu vya msingi kabisa kwa watoto wao. Mfano kama elimu, kuna mzazi anaweza akahakikisha kabisa anampatia majukumu ya shule pamoja na matumizi ya shule, kila kitu. Lakini sisi mabinti tuna ile tamaa sasa ya kutamani vitu vingine zaidi, mfano kama chips. Chips sio kitu cha muhimu sana, lakini sasa mabinti sana sana wanapenda sana kutumia hivyo vitu. Kwa hata kampeni hii pia inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa sana, wakaweza kuelimika kuhusu mambo ya kufanya Wasijiingize katika hilo. Hata serikali pia inaweza ikafanyaje ikasimama hima katika hilo swala.
Changamoto ambazo zinatufanya sisi wanafunzi mpaka tunaishia njiani tumalizi shule ni hivyo vishawishi vya pesa na chipsi na vitu vingine vidogo vidogo, kwa sababu sio wote ambao nyumbani tuna uwezo kifamilia. Kwa unakuta mwanafunzi mwingine anaingia katika ushawishi kwa sababu labda anapokuja shuleni, kwa sababu tunapokuwa shuleni unakuta mwingine anakula kila siku vitu vizuri vizuri, anapokuwa anakula ugali anajisikia vibaya, sasa mimi ni nani? Kwa hiyo naye anapata ushawishi kuanza kujiingiza mambo ambayo yatamfanya ataacha shule na kuteketea kwake. Ndio suluhu ni elimu, kwa sababu bila elimu huwezi kufanya chochote.
Akizindua kampeni ya Waambie Kabla Hawajaharibiwa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa wilaya ya Bukoba Elasto Sima ameiasa jamii kuwa mlinzi namba moja wa watoto.
Yatajengwa majengo mengi sana, wanafunzi wachache, inakuwa ina maana. Lazima tuwalee vizuri watoto wetu, tuwafundishe vizuri, na ninyi wanafunzi mkiwa mnaelekezwa haya yote, mwe mnayasikiliza vizuri ili kujua uzuri na ubaya wa hivyo mnavyoelezwa. Na kama jambo hujaelewa vizuri, wewe uweze kuuliza kwamba mimi nimeambiwa hivi, lakini mzazi wangu ananitendea mambo ambayo sio mazuri. Ili sasa ukiyaripoti hayo pia atachukuliwa hatua za kisheria na hilo jambo halitaendelea.
Hii ni TN TV, jina langu ni anordjkailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.